Kutokana na hali halisi, kwa kweli muda alokaa Mama Samia amefanya mambo mazuri, kwa kweli tunamshukuru na nampongeza kwa kazi nzuri. Kwa mfano, naye si mwanamke wa mwanzo ambaye watu wengi wanafikiria hivi hivi karibuni alipewa uchifu, na Tanzania tuna historia, alikuweko chifu mmoja mwanamke alitokea huku Kigoma Kasulu, akiitwa yeye Mama Teresa Mtare, nakumbuka hilo. Na miongoni mwa wanawake ambao walofungua milango hii tusiwasahau wakina Bititi Mohamed, kulikuwa na wakina Lucy Lameck. Lucy Lameck inasemekana ndo alikuwa waziri wa mwanzo mwanamke katika serikali ya Tanzania. Kuna wakina Bi Fatma Karume hao, kuna wakina Bi Mwanaidi Dai, kuna Mama Gertrude Mongella. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa, ili jambo limetengenezwa muda mrefu. Na jingine nataka kusema kwamba mama anatoka upande wa pili wa muungano wetu. Ni mara ya kwanza kumpata rais wa muungano anayetokana na upande wa pili wa muungano. Sasa ni mara ya kwanza tumepata mtoto wetu, na nafikiria hata muungano sasa hivi utaimarika, na mama ameahidi vitu chungu mzima, na nafikiria hii ni ishara kwamba kuweko kwake uchumi wetu umekuwa na faida, uchumi kukua ndio hizo ahadi anazotoa. Anazungumza masuala ya afya, anazungumza habari ya masuala ya bima afya, amezungumza habari ya elimu, amezungumza habari ya umeme, amefanya kazi kubwa katika masuala yote ya maendeleo katika jamii yetu kwa kweli, na ishara inaonekana kila unapokwenda mama, kuanzia huko Morogoro na anaelekea sasa hivi kusini huko, kwa kweli umati ndio ushahidi mzuri wa kazi nzuri wanaofanya mama. Kwanza labda niseme mimi si Muislamu wala si Mkristo, sina interest yote. Mama Samia ni mwanamke wa kwanza katika Afrika Mashariki kuwa rais wetu na ni mwanamke wa tatu kuwa rais katika bara hili la Afrika. Lakini kwa upande mmoja Mama Samia ni muumini wa dini ya Kiislamu, kwamba ni mama wa kwanza anatokana na muumini wa Kiislamu alokuwa rais katika nchi yetu. Kwa kweli umpongeze, tuna ufahari mkubwa wa maendeleo aliyoleta mama kwa muda mfupi ambao uliokaa katika uongozi wake. Katika masuala ya utalii, ile ziara yake ya Royal Tour ile kwa kweli imekuwa na impact kubwa, na sasa hivi ukweli huu ukienda zile sehemu ambazo kuna mbuga zetu za wanyama utaiona impact yake kwa namna watalii wanavyomiminika kule. Hata hapa kwetu Zanzibar vile vile watalii ni uchumi ambao unaongeza nguvu katika uchumi wetu kwa kweli. Alafu katika masuala ya afya, mama ametuahidi kwamba afya sasa hivi tutapoingia tena katika uongozi wake ataweka afya itakuwa bure, na nafikiria maradhi kama ya kensa, sukari na mengineyo maradhi ya watu wazima, kwa kweli ametuahidi kwamba atafanya bure kabisa bila gharama yote. Na jingine ninachotaka kusema kwamba ametuahidi kuhusu katiba, na nafikiria hilo ni jambo muhimu. Katiba tuliokuwa nayo imepitwa na wakati kwa sababu ni zaidi ya miaka 50 nyuma huko, lakini nafikiria itakayokuja, na fikiria vile vile katika katiba hiyo wafikirie nafasi maalum, kwa sababu tunaondosha nafasi maalum za kina mama, lakini hii nafasi maalum nadhani sasa hivi ingepewa mwelekeo wa walemavu ambao hawana uwezo mkubwa kuingia katika masuala ya siasa, waibue walemavu waingie katika hivyo viti maalum. Na jingine nafikiria itapokuja katiba ambayo tunaitaka, nafikiria vile vile zikafikiriwa jamii ndogo ndogo za imani za dini yetu. Kwa kweli katiba iliyopita bunge walifikiriwa dini mbili tu katika nafasi 20 ambazo zilishiriki, lakini vile vile hizi dini ndogo ndogo nafikiria iko haja kuingizwa katika viti maalum ili na wao waingie katika masuala ya maamuzi ya nchi yetu. Tanzania ina waumini wengi wa Kristo na Islamu, lakini hata sisi dini ndogo ndogo tumepewa uhuru wa kuabudu, japokuwa hatupati nafasi kama wanaopata wenzetu, lakini nafikiria kwa mama alivyokuwa msikivu, iko siku tunaweza tukakaa naye na angalau basi katika hizo sherehe zinazofanywa katika jamii yetu, basi angalau wakafikiria wenzetu Wahindu hao, angalau ile Diwali ikawa sikukuu ya mapumziko, ili wananchi wapate kujua na hii Diwali ni nini na kwa nini leo holiday. Kwa hivyo kama mie si Mkristo wala Muislamu, lakini ukiniambia leo holiday ya Christmas najua maana yake nini. Ukiniambia leo maulidi ya Bwana Mtume najua maana yake nini. Kwa hivyo upande mmoja na kama unaitangaza ile dini ili wananchi wafahamu nini maana ya Christmas, nini maana maulidi ya Bwana Mtume, nini maana Diwali. Kwa hivyo nafikiria hii itatuunganisha zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Hizi jamii ndogo ndogo, nitachukua mfano wangu mie. Mimi nilipoingia kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano sikujua kwamba pamoja na historia ya kwamba nilikuwa singa singa mwanzo kutoka Zanzibar kuingia katika bunge. Kitabu cha mwanzo cha imani yetu kwa kweli lilipeleka mie pale. Na jambo jingine lilojitokeza, nakumbuka Mheshimiwa Paul Kimiti ali raise kwamba katika kanuni za bunge ya mavazi kilemba cha masingasinga hakimo. Kwa hivyo mie nimeingizwa kwa nguvu gani? Lakini bahati nzuri wakati huo spika alikuwa Mzee Pius Msekwa, alikuwa na uzoefu mkubwa. Na kilaini kabisa akajibu kwamba katika bunge la Muungano, bunge la Commonwealth, hao watu wanaingia Na kilemba chao, kwa sababu kanuni kwa ya watu si haizungumzi, sisi tunakuwa na rifa kwenye kanuni za Commonwealth. Lakini ikawa ndo issue, wakakaa kamati ya uongozi wakairekebisha kanuni ya mavazi katika bunge, ikaongezwa kilemba cha masingasinga. Jambo jingine ni vilemba vya kina mama vya utamaduni ambao leo kwenye bunge wanaruhusiwa kuvaa, kivazi cha mwambao ambao wenzetu Waislamu wanavaa kanzu, kofia, koti na makubazi. Hivi sasa hivi katika bunge letu iko rasmi kabisa. Na nimesema kwamba libeba historia kwa sababu ilikuwa sifahamu, lakini Masinga Kenya wameandika kitabu kuhusu historia ya jamii yetu katika bunge la Muungano. Sikujua kama ilikuwa mbunge wa mwanzo kutokana na asili hii, na kitabu changu cha mwanzo cha imani kiliingia kutokana na kuingia kwangu katika bunge letu. Kwa kweli mwishowe nasema tumsupport mama kwa nguvu zote, na mama ni muumini wa muungano wetu, na jambo la muungano kwa kweli ni muhimu kwa pande zote mbili. Asije mtu akakaa akafikiria labda kama jambo hili la muungano inasaidia upande mmoja. Kwa kweli hii ina nchi ya pande zote mbili, na kwa kweli muungano huu sisi sote tunanufaika, na nafikiria mama katika utetezi wa muungano ni mfano bora wa viongozi wengi ambao walokuja katika chama chetu ambaye anatetea muungano. Nafikiria hilo jambo ni zuri, na tumuenzi na tumsaidie mama katika masuala ambayo nahisi watu wanataka kumviza.